Mtazamaji wa Jai Online TV, hapa ni Kizimbani Zanzibar. Leo hii tupo katika shughuli muhimu kabisa ya sikukuu ya wakulima nchini Tanzania. Kila ifikapo tarehe 1 mpaka tarehe 8 kunakuwa na shughuli za sikukuu ya wakulima. Twende tukajionee mwanzo hadi mwisho wa maonyesho haya yalivyo.
Mimi hapa ni msimamizi wa shamba darasa la kituo cha vijana ambako wakulima mara nyingi huja kujifunza kwa vitendo ili waweze kuona kwa vitendo ni namna gani wanaweza wakatumia maarifa na teknolojia wanazozipata hapa katika kuendesha au kufanya kilimo.
Wewe kama msimamizi katika hili eneo la maonesho ya Nane Nane, ni kitu gani ambacho kimekusukuma hasa kuja katika haya maonesho?
Kitu ambacho kimetusukuma haswa ni kwa sababu tumeona kilimo ni uti wa mgongo, na hivyo bila kilimo hatuwezi kuwa na chakula cha kutosha. Kwa hiyo tunaona ni jambo zuri kuwahamasisha na kuwasajihisha wakulima waweze kujikita kwenye masuala ya kilimo ili waweze kuwa na uhakika kwanza wa chakula wao wenyewe, lakini pia kiwepo chakula cha kutosha kwa ajili ya jamii kwa ujumla.
Sawa sawa. Je, kuna tofauti yoyote kati ya maonyesho ya mwaka huu na maonyesho ya mwaka jana?
Ndiyo, tofauti ipo kubwa sana. Ni tumeshuhudia kwa macho yetu kwamba wakulima wanazidi kuhamasika. Kwa miaka mingine tulikuwa tumezoea wakulima wangeanza kujaa kwenye tarehe 5, 6, 7, lakini kwa mwaka huu hata kabla ya tarehe 1 tayari tumeanza kupokea wakulima. Inamaanisha kwamba watu walikuwa wanayasubiri haya maonesho kwa hamu. Toka tarehe 31 wapo, tarehe 1 yanafunguliwa rasmi maonesho, wakulima wapo tena kwa wingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu walikuwa wanasubiri ili waweze kujifunza. Mimi ninachoshauri ni kwamba wadau, serikali pamoja na sekta binafsi waendelee kujikita katika kuweka maandalizi ya mapema na kuboresha zaidi na kuleta teknolojia mpya zaidi ili kila mwaka maonesho yawe na tofauti.
Mtazamaji wa Jai Online TV, katika harakati za kutafuta wajasiriamali ambao wanajishughulisha na bidhaa mbalimbali hapa Kizimbani katika maonyesho ya Nane Nane. Hapa nipo na mtaalam.
Ndiyo, Mr. Jekonia Ganja ni mtaalamu wa kilimo na mbegu, ndo kazi yangu ambayo najishughulisha nayo, na niko hapa katika maonyesho kwa ajili ya kuelimisha mambo ya kilimo, lakini pia kwa ajili ya kuelimisha mambo ya mbegu bora, kwa sababu mara zote tumekuwa tukifeli wakulima kwa kupata mazao kwa sababu ya matumizi ya mbegu.
Sawa sawa.
Mbegu tunazotumia zinakuwa ni mbegu ambazo zinakuwa sio bora. Bila shaka wengine tunatumia mbegu ambazo zime expire. Sasa tunajaribu kuwashauri na kuwaelimisha wakulima. Kwanza, unapokuwa mkulima uzingatie kitu cha kwanza, uzingatie mbegu. Hakikisha kwamba unatumia mbegu iliyo bora na mbegu iliyo salama, ndipo ambapo uweze kuingia kwenye kilimo na uweze kufanikiwa. Lakini vinginevyo utatumia nguvu nyingi na utalima kwa kutumia mbegu ambazo sio bora, unajikuta hakuna mavuno, na bila shaka utaona kilimo hakifai. Na ndio maana sisi taasisi, mimi natoka katika kampuni inayoitwa Tunza. Tukawepo hapa kwa ajili ya kufundisha kilimo la bora, lakini kufundisha mambo ya mbegu zilizo bora. Ndio.
Kwa nini mumeamua kuja hapa Kizimbani na sio kwengineko?
Tumeamua kuja hapa Kizimbani kwa sababu ni Nane Nane, sikukuu ya wakulima, kunakuwa na mkusanyiko wa watu ambao tunaweza pia kuwapata kwa urahisi watu ili kuwaelimisha mambo ya kilimo, tofauti na siku zingine kwamba umfate mkulima mmoja mmoja, lakini kwa hapa ni mkusanyiko wa wakulima wengi na watu wengi wanakuja kutembelea mabanda yetu, tunawapa elimu.
Kuna tofauti yoyote katika maonyesho ya mwaka huu na maonyesho ya mwaka jana?
Ndiyo. Tofauti yake ni ile shamla shamla ya wingi wa watu. Maonyesho ya mwaka huu kidogo yamekuwa na kama kuzubaa kidogo au kuzorota kidogo, hayajachangamka sana. Hatujaelewa huko mbeleni, sijajua, labda kwa sababu tu Ya kwamba watu wako bize na mambo ya uchaguzi na nini, hatujaelewa sana, lakini hatujagundua ni kitu gani, lakini tunahisi ni hivyo. Mwaka jana yalichangamka sana, changamka sana, lakini hatujui kule mbele. Tunategemea siku ya kilele ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8 inaweza ikawa nzuri zaidi na siku za kumalizia huko mbele. Ndio
Sawa sawa. Kuna faida yoyote ambayo umeipata kupitia maonyesho haya ya Kizimbani ya Nane Nane ya sikukuu ya wakulima?
ya faida ni nyingi, faida ni nyingi, licha ya kwamba sisi tunatoa elimu, lakini na sisi pia tunajifunza mambo mbalimbali kupitia wenzetu, tunabadilishana uzoefu wa kazi. Hizo ndizo faida. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na changamoto ambazo zinakukumba katika haya ya maeneo ya maonyesho ya Kizimbani?
Changamoto kila palipo na mazuri hazikosekani changamoto, lakini changamoto zipo. Tumekuwa na uandaaji wa bustani zetu kwa ajili ya kuwasomesha watu. Wakati mwingine labda maji hayatoki kwa wakati, maji yamekuja kuchangamka tarehe za karibuni, lakini tunapokuwa kwenye maandalizi tunakuwa na changamoto ya maji sana. Tunashauri tu kwamba wahusika au serikali ijaribu kutusaidia sana kwa habari ya maji. Tunapenda sana maji hapa yatoke masaa 24 ili tuweze kuboresha zaidi.
Sawa sawa. Na una mtazamo gani kwa maonyesho ya mwakani ambayo yatakayokuja?
Nafikiria pale ambapo tumefeli tutajiandaa kufanya vizuri zaidi. Asante.
Sawa sawa.
Ndio.
Na una ushauri gani kwa jamii ambayo inatuzunguka kupitia haya maonyesho ya Nane Nane ambao hawajahamasika kuja hapa leo Kizimbani?
Ushauri wangu, mambo kama haya ni muhimu sana kwa jamii. Yule anayesikia kwamba kuna maonyesho, kuna makusanyiko ya kama maonyesho ya kilimo, jamii tu tunawashauri waweze kuwa wanahudhuria, wanatembelea mabanda, kwa sababu kutembelea mabanda tunajifunza kilimo. Si tu kama wengine hawana mashamba, sisi wengine hapa tunafundisha kilimo cha nyumbani, inaitwa home garden. Hata kama unaishi mjini, tunakufundisha unakuwa na kilimo cha mjini, unakuwa na kilimo cha juu ya chanja, wengine mataili, unatengeneza tiles unaweka juu. Si lazima kwamba uwe na shamba, hata kama unaishi mjini, sisi tunaelimisha kwamba hata ukiwa mjini ndani ya fence unaweza ukawa na kibustani chako kidogo ambacho kinaweza kudesainiwa vizuri ukapata mboga zako mwenyewe. Kwa sababu tunafundisha hivyo kwa sababu mara nyingi tukipenda sana kununua mboga sokoni, kila wakati unatoka ukanunue mboga, watu wengine wamekuwa sio waaminifu. Mboga hizo wanapulizia madawa, wengine hawajui kuwa na subira kwamba dawa wasubiri kwamba mpaka baada ya siku 7 ndo achume mboga akauze. Yeye amepulizia dawa leo, kesho anachuma anapeleka sokoni. Kwa hivyo tunajikuta tunakula kemikali. Kwa hivyo sasa kama umelima mboga zako mwenyewe itakusaidia kuwa kula mboga yako iliyo salama hapo.
Jina langu naitwa Eliza Joseph Edward kutoka katika taasisi ya utafiti. Mimi ni afisa kilimo kutoka katika taasisi ya utafiti wa kilimo Kizimbani, ambayo ni za yetu. Kwa bahati tumechanganya ni mifugo na kilimo.
Katika haya maonyesho ya kilimo ni kitu gani hasa kimekuhamasisha kuja hapa katika maonyesho?
Katika haya maonyesho ya kilimo, sisi ni washiriki wa kudumu ambao kutoka katika taasisi ya utafiti. Tunakuja hapa kuelimisha wakulima. Kuna wakulima, baadhi ya wakulima tunashajisha kutumia mbinu tofauti katika kilimo.
Ni njia gani mnazotumia kuwaelimisha hawa wakulima ambao wanakuja katika haya maonyesho?
Pia tunazoelimisha wakulima sasa hivi katika maonyesho sana, tunawaambia wakulima watumie kilimo hai, ambayo watumie mbolea za organic, waepuke na mbolea za chemical, kwa sababu mbolea ya chemical inaharibu kuanzia udongo mpaka katika ulaji wa binadamu, afya ya binadamu pia inakuwa inaharibu. Kwa maana hiyo sasa hivi wakulima wanaokuja hapa tunaambia sana wajikite katika kilimo hai.
Je, kuna faida yoyote ambayo mumeipata kupitia kwa hawa wananchi ambao wanakuja katika haya maonyesho kuwapa elimu ya ukulima?
Faida nyingi pata kwa sababu kama vile Tunawaelimisha na wao wanatupa changamoto nyingi, tunakuwa tunazijua changamoto kutoka kwa wakulima. Lakini kutokana kwa sababu kuna wakulima wengine wanakuwa hawajui watupate wapi, lakini tukiweka haya maonyesho yale wanakuwa wanaitika wakulima wengi na wanakuja. Kuna wakulima wanakuambia sasa mimi na matatizo hivi na hivi na hivi, na nilijua nipate wapi, lakini kuletwa haya maonyesho nimehamasika sana.
Je, una muonekano gani kiupande wako kati ya maonyesho ya mwaka huu na maonyesho ya mwaka jana?
Muonekano wangu katika maonyesho ya mwaka huu, wajasiriamali wamehamasika sana, wengi sana kutokana na mwaka jana. Mwaka jana walikuwa kidogo wengi, sio kama si wengi, lakini mara hii wamezidi zaidi.
Sawa sawa. Na una ushauri gani kupitia maonyesho ya mwakani ambayo yatakuja?
Maonyesho ya mwakani na washauri wajasiriamali, wakulima wazidi wahamasike, waje wengi sana katika maonyesho ya kilimo. Watapokuja katika maonyesho ya kilimo ndipo wanapata kutatua changamoto zao nyingi sana.
Una ushauri gani kwa jamii pamoja na wananchi ambao wanatuzunguka kupitia maonyesho haya?
Ushauri katika jamii na washauri washiriki waje katika maonyesho haya, waone changamoto. Kuna vitu ambavyo vipo hapa ni vipya. Unapokuja katika maonyesho unapata vitu vipya na unapata ubunifu mpya kufanya vitu. Kwa mfano utamkuta mwananchi huko, labda mwananchi huko nje hana sehemu ya kufanya au anakuwa hajui afanye kitu gani, lakini atakapokuja hapa anapata yule mbinu za kubuni ili akafanye biashara.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Jai Online TV, ni matumaini yangu umenufaika vyema kupitia wajasiriamali mbalimbali ambao wapo katika maonyesho haya ya Nane Nane yaliyofanyika Kizimbani Zanzibar. Kauli mbiu ya mwaka huu, kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kiubunifu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.